Hii ni NTV Online. Asante kwa wewe ambaye umechagua ku watch out video ambazo tunakuwekea kupitia platform ya kwetu ya NTV Online. Sasa jana kuna taarifa ambazo zili take over kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari mbalimbali nchini pamoja na nje ya nchi pia kuhusiana na tukio la kushambuliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye ilipelekea mpaka kuvunjika kwa mguu. Sasa asubuhi ya leo tumeamka tumeona tamko kuhusu kushambuliwa kwa Freeman Mbowe ambalo limeandikwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Ubalozi wa Marekani umeshtushwa sana na kuhuzunishwa sana na tukio la kikatili la kushambuliwa kwa mbunge na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe hapo tarehe 9 Juni. Ubalozi unatoa wito wa kufanyika haraka kwa uchunguzi wa kina na huru na kisha kukamatwa na kushtakiwa kwa wale wote waliohusika katika shambulio hilo. Ubalozi unaliona tukio hili la kikatili na lisilo na sababu la kuvamiwa kwa kiongozi wa upinzani kama tukio la hivi karibuni katika mlolongo mrefu wa matukio ya kusikitisha ya utumiaji nguvu na unyanyasaji yanayofanywa dhidi ya wanachama wa vyama vya upinzani. Aidha, ubalozi unatambua kuwa mojawapo ya matukio haya ya kikatili ni jaribio la mauaji lililotokea tarehe 7 Septemba 2017 dhidi ya mbunge na kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ambalo ufumbuzi wake haujapatikana hadi leo. Kwa mara nyingine tena tunatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kuwabaini, kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wale wote waliohusika na tukio hilo. Ubalozi unatoa pole kwa mbunge Mbowe na familia yake katika kipindi hiki kigumu na kumtakia apone haraka. Sasa hilo lilikuwa ni tamko kutoka ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Nao wameona waandike kuhusiana na tukio ambalo limetokea kuhusiana na kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe kuvamiwa na kufanyiwa tukio la kikatili hapo jana tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa sasa Freeman Mbowe yuko hospitali kwa ajili ya matibabu na uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo na watu ambao wamehusika na tukio hili. Yameibuka maswali mengi sana kuhusiana na hili tukio, lakini vyombo vya sheria, vyombo vya dola viko kwenye uchunguzi na tutarajie pengine kuwafahamu watu waliohusika na tukio hili ili sheria pia iweze kuchukua mkondo wake. Cha kufanya ni kuendelea kuwa na subira, lakini pia kuendelea ku watch out video kutoka NTV Online kwa ajili ya update mbalimbali kuhusiana na tukio hili la kikatili ambalo lilifanyika kwa kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe. Kama hujajiunga na kuwa mwanafamilia, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unalibonyeza hilo neno, halafu itatokea alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wetu, na pale tu tunapopata update yoyote kuhusiana na habari yoyote utakuwa ni mtu wa kwanza kuipata taarifa kwenye simu yako kwamba NTV Online kuna video mpya ambayo wameipandisha. Ciao.